Hii barabara ina save nchi ya Uganda, ina save DRC, ina save Burundi, ina save Rwanda na eneo fulani la Kenya kwa wale wanaopitia Sirari. Sasa kujifunga barabara kwa siku 14, huoni kwamba ni sabotage? Huoni kwamba ni economic sabotage? Mnatakiwa muwe ndani kushtakiwa kwa uhujumu uchumi. Mimi nauliza tu, waziri nisaidie,
Mheshimiwa, tumekosea na mimi mwenyewe nimekosea. Nitakiwa ni siku hiyo hiyo baada ya kuwasiliana na mtendaji mkuu akaniambia kilichotokea, basi ilikuwa nitamke mimi mwenyewe kwa maneno yangu kwamba nimemfukuza kazi. Mheshimiwa Rais, naomba msamaha, nimekosea.
Hawa wananchi wanaohangaika na watoto tunawasaidiaje? Kuna wakina mama wamelala hapa, kuna wagonjwa wanaenda hospitali. Na kwa nini mnang'ang'ania tu pale? Mimi nimeenda kule, mimi si nimefika leo hapa.
Ndiyo Mheshimiwa Rais,
Hiyo sehemu niliyoitembelea, huoni kwamba ina spani ndogo hata ya kutengeneza daraja?
ni kweli na ni karibu.
Sasa kwa nini hamkuitumia? Mimi nimefika sasa hivi, ninyi mainjinia mmekaa kwa siku 14. Palikuwa na ubaya gani mkaweka greda mkapasua hapa barabara ikaenda ikafika mpaka pale, tena kuna mawe, halafu mkaweka makalvati mawili, halafu mkapasua pale mkaenda. Watu hao wasingekuwa wanahangaika, ilikuwa kazi ya siku moja. Kwa nini hamkufanya hivi? Na ninyi wote mainjinia, mimi ni layman. Mkuu wa mkoa, wewe haya unayoyaona yanafanyika unayaonaje kwa watendaji wako? Hebu mpe mic.
Mheshimiwa Rais, hayakubaliki kwa namna yoyote. Natoka si tuje hapa kamati ya ulinzi na usalama, usiku huo huo tulishauri, lakini hatukushauri kwa maana ya kule chini, ilikuwa ni tafuta divert hapa ili mara watu waweze kupita. Baada ya watu waje, Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri na Katibu Mkuu alipokuja, tuliwaachia kazi sasa ya kitaalamu. Si tumebaki kuimarisha ulinzi wa pande zote mbili, huku na huku, na Mungu Mheshimiwa Rais amesaidia, hakuna lililotokea kwa siku zote 14 mpaka leo, Mheshimiwa Rais.
Sasa yule aliyekuwa regional manager kwanza hastahili kukaa makao makuu, mumdimoti, mumpeleke mikoani, na ikiwezekana mumsimamishe wafanye uchunguzi kama alifanya kwa sabotage, ili kusudi apelekwe mahakamani. Kama sio sabotage, basi awe demoted to the minimum class, wala sio makao makuu. Wale masupervisor wote waliokuwa wanahusika kwa ajili ya kufanya investigation hapa wako wangapi? Wale mainjinia wa Morogoro wako 12. Kwa hiyo 12 wote wamekuwa wanakula mshahara wa bure, wala hawakagui barabara, wanalipwa mishahara kiasi gani? Meneja wa TARURA yuko wapi? Anyway, sasa nataka nitoe uamuzi huu. Yule meneja na watu wake wote waliokuwa wanahusika na ukaguzi, chief executive na wafahamu, msema wako wangapi? Pamoja na huyu wako 12, wasimamishwe kazi leo. Nchi hii tuna mainjinia wa kutosha, mainjinia ambao wako registered wako 25,000, hawana kazi, alafu watu wanapewa kazi wanakuja kufanya upumbavu. Kwa hiyo wale wote 12 including you, Msimamishwe kazi. Waziri, unda katume kadogo, sio kakutumia pesa. Uchunguze effect ya hawa na economic effect iliyokuwa caused na hawa watu. La pili, maintenance engineer. Yuko wapi maintenance engineer wa wizara nzima? Wewe na wewe unasimama kazi. Nisikilize Chief Executive, najua unafanya kazi nzuri na inawezekana nimekusifu sana. This nakupa warning ili kitendo cha namna hii cha kipumbavu kisitokee tena katika watendaji ambao wako chini yako. Waziri, this is the last warning. Nikitaka leo nikufukuze, wala sifichagi, mimi nakufukuza huku unaniangalia, kwa sababu mimi nasimama badala ya wananchi. Sitaki wananchi wangu waendelee kusumbuliwa wakati pesa zipo. Uchumi unashuka kwa sababu ya uzembe wa watu wachache tuliowakabidhi madaraka. Sasa ninataka ishu kama hii isitokee hapa. Ninyi fanyeni mnavyojua, kama mnatumia diversion hiyo, kama mnatumia diversion hiyo, kama mnatumia diversion huko, ndani ya siku 7 nataka magari yao yanapita na spidi hapa. Kuanzia leo, injinia yoyote wa mkoa barabara yake ikikatika na yeye yuko kule, siku hiyo hiyo regional manager hana, wala msiulize. Barabara ikikatika ya Trunk Road na manager yuko kule, au ametoka Kigoma, ametoka Mwanza, ametoka Kilimanjaro, ametoka Pwani, ametoka wapi, siku hiyo muandikie barua ya kuacha kazi, ili watu waanze kujifunza namna ya kusimamia kazi zao. Huyu mpe barua ya onyo, usirudie. Umenielewa mkurugenzi? Mwache upumbavu, mnavuta matumbo tu alafu kazi hamwezi kufanya kazi za watu. Nataka mlisimamie ile. Mkuu wa mkoa, mhandisi wa mkoa wa wilaya ile ya barabara ya kwenda Berege,